Munasemaje? Abagusii munasemaje? Kiongozi wa Abagusii ni nani? Kiongozi wa Abagusii ni nani? Hapa one time. Haya, wacha tujaribu. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende. Harambee! Leo tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Omugusii. Wazee wa jamii wameketi chini, wamemteua, wameamua kiongozi wa jamii ya Omugusii na msemaji pekee ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Nilisikia iko msemaji mwingine hapa Bonoko, aende asiende? Alikuwa anasema ati Riggy G asifike Kisii. Hapa Kisii ni kwa mama yake, mwenye boma ya Mugusii, mwenye boma, mwenye kualika Riggy G hapa, mwenye boma ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Mimi kama nimealikwa na Matiang'i hapa lazima nifike. Na huyu msemaji Bonoko aende. Wangapi wanasema aende, aende, aende? Nyinyi niseme ndio nimalize. Nyinyi jamii ya Omogusii mumeenda hasara kubwa hapo mbeleni. Mlikuwa hamwendi kwa meza ya kitaifa direct, mlikuwa mnatumia broker huko ODM. Akipata serikali anakula peke yake, anamwacha kwa mataa. Kuanzia leo mumepata kiongozi, mtaenda kwa meza direct, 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 direct. Harambee! Huyu Matiang'i anatosha, atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Tunaomba kama viongozi mtupatie Matiang'i, twende pamoja tukatafute serikali. Na mimi nimefika hapa juu ya familia. Unajua sisi ni familia moja. Hi cousins. Hi cousins. Hi makuzo. Makasi ni wapendane wasipendane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wasonge pamoja wasisonge? Naomba huyu kama atafaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani, si ndio? Lazima Matiang'i apewe heshima kama kiongozi wa Abagusii. Mimi nimeona vijana wanatukana Matiang'i. Nyinyi wa Kisii mwambie hiyo vijana wakome, wasitukane Matiang'i kama kiongozi wa jamii. Harambee! Unajua nilipokuwa naibu wa Kasongo, mnajua mimi nilisaidia Kasongo, nikamfanya rais, nikampa kura milioni 4, akanichenga, akanisaliti, akanipiga teke. Mimi najua kujenga, ninajua kubomoa. Mimi nilijenga Kasongo na nitabomoa. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Siku tulikuwa na Kasongo katika jamii ya Mugusii, kulikuwa na waziri anaitwa Machogu, waziri wa elimu, mtu iko na bidii, mtu iko na bidii. Huyu Machogu alikuwa pale tukiwa na Kasongo, anatetea Wakisii. Jeshi ikitoka anasema wapewe, anasema wapewe walimu, anasema maendeleo ikuje Kisii. Kasongo akasema ni mkabila kwa sababu ya kutetea Wakisii, akamfukuza. Huyu Machogu apanguzwe machozi, apanguzwe machozi. Huyu Machogu kuona kwangu anatosha kuwa gavana wa kaunti ya Kisii.
Machogu apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Apandishwe asipandishwe? Sasa nimwambie vile ilikuwa. Nikauliza Kasongo, wewe Kasongo, vile umefukuza Machogu, mzee ya maana, umemwambia aende nyumbani. Ngoja kidogo. Nikamuuliza Kasongo, sasa jamii ya Omugusii katika mimi niliaibika. Jamii ya Omugusii ni jamii ya heshima. Watu wako na bidii, wamenunua matatu, wamejenga manyumba, wamelima majani chai, wamelima ngano. Ni jamii ya kuheshimiwa. Huyu Kasongo ako na madharau kwa Wamugusii. Unajua aliniambia nini? Unajua aliniambia nini? Acha niwache. Eh? Unajua aliniambia nini? Unajua aliniambia nini? Ati yeye, ati kiongozi ya Wakisii kwa maoni yake ni kijana anaitwa Sylvester Osoro. Eh? Hivyo ndivyo alisema. Ni madharau si madharau? Ni aibu si aibu? Sasa harambee! Asanti. Harambee! Mimi nataka msaidie Matiang'i. Mtamsaidia? Mtasaidia kiongozi? Mumusaidie kufukuza wasaliti ya jamii ya Wakisii. Hapa Nyaribari, hapa ni Masaba ama ni Chache? Hapa Nyaribari Chache, msaliti wa jamii ambaye anasaliti Matiang'i kwa Kasongo ni yule Muhindi mlichagua hapa kama mjumbe. Harambee! Hiyo Muhindi aende asiende? Wangapi wanasema Muhindi aende, Muhindi aende? Harambee! Mimi nimefurahi kwa sababu kumekuwa usiku, nitakuja tena, si ndio? Nikuja tena, nikuja tena. Tutembee na Fred Matiang'i. Hi cousin. Hi cousin. Mwishowe msichana mdogo ya hapa Kisii anaitwa Gloria Orwoba akaenda kulaki Matiang'i kwa airport. Kasongo akamfuta kazi na ako na watoto wadogo, hana maziwa, hana chakula. Wewe Kasongo, hapana, pigana na wasichana wadogo, pigana na mtu ya rika yako, pambana na Fred Matiang'i, huyo ndio mtu ya rika yako. Harambee! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Mimi nimewahi kuja hapa Gusii Stadium mara nyingi, lakini leo imevunja record na message kutoka Kisii. Nilikuja hapa na Raila mara mingi sana. Mnakumbuka mimi na Raila, ile kazi Raila na sisi tulijaribu kukomboa Kenya. Sasa tutakomboa na hii team, Fred Matiang'i, Riggy G, Eugene Wamalwa, Natembeya, kwa sababu na hata vijana wetu kina Sifuna, kila mtu Kenya ameamuka. Nikisema harambee, nipe one time harambee. Hapa ni Kisii. Naona hata tukiteremka hapa tufike Kisumu itakuwa the same. Kwa sababu tumepitia upande wa Bomet, Wakalenjin wamesema Ruto ni one term. Nyinyi mnasemaje watu wa Bagusii? Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa Kenya. Naona Wakisii wamejitokeza kukomboa nchi yao. Wiper! Wiper! Wako wangapi tayari kukomboa nchi yao kutoka kwa utawala mbaya wa Ruto? Kwa hivyo nchi imeamua leo. Ruto angefanya jambo la busara. Yeye Angesema wacha hii mambo ya kutawala Kenya, Wakenya wamekataa kuongwa na pesa yao. Wakenya nasema hata ukileta mwezi na ulete.